Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. India yapindua hali ya mambo katika eneo la Kashmir na kusababisha wasiwasi wa kuzua maandamano katika eneo hilo. Mwandishi wa habari wa Tanzania Eric Kabendera asomewa mashtaka matatu mahakamani huku akiendelea kusalia korokoroni.
Tunapokuwa mtu anakamatwa alafu anaanza kutafutiwa makosa, badala ya kujua tunamkamata mwandishi fulani kwa kosa gani, anakamatwa kwanza.
Rais wa Marekani amelaani ubaguzi wa rangi kufuatia mauaji ya watu 29 katika majimbo mawili nchini humo. Katika habari za michezo, Manchester United yavunja rekodi nyingine. Mashetani hao wekundu watoa pauni milioni 80 kumsajili beki huyu kutoka klabu ya Leicester City. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya India imekiondoa kipengele cha katiba ya nchi hiyo kinachoipa jimbo la Kashmir hadhi maalum, hatua ambayo inaweza kuzusha ghasia. Kifungu namba 370 kinabeba suala tete kwa sababu ndicho kinachowakilisha umuhimu na uhuru wa wakazi wake kama jimbo lenye Waislamu wengi. Jimbo zima lina mgogoro kati ya India na Pakistan, kila moja likidai udhibiti kamili kwa upande inaoushikilia. Kumekuwa na uasi wa muda mrefu kwa upande wa India. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Bharat के राष्ट्रपति द्वारा इस घोषणा पर
Ni tangazo linaloweza kubadili mwelekeo wa hatima ya Kashmir.
इसे सरकारी गैजेट में प्रकाशित
Bungeni, waziri wa mambo ya ndani wa India ametangaza kuwa kipengele cha katiba kinacholipa jimbo la Kashmir hadhi maalum kimefutwa.
के नामक।
Ikazua ghadhabu. Hakukuwa na kura yoyote iliyopigwa kuhusu suala hili. Kashmiri kwenyewe tangu wiki iliyopita kumekuwa na ishara kuwa jambo kubwa lingetokea. Makumi kwa maelfu ya wanajeshi wamesambazwa. Mahujaji na watalii wakaombwa waondoke. Wanasiasa wenyeji akiwemo waziri kiongozi wa zamani wa Kashmir Mehbooba Mufti wamepewa kifungo cha nyumbani. Akaita hatua hiyo ni siku ya giza kuu katika demokrasia ya India na ni kinyume cha sheria na kukiuka katiba. Wakati wa mgawanyo, Kashmiri lilikuwa jimbo la kifalme kiasi cha India na Pakistani kuwa wakigombea kila siku. Hadhi maalum ya Kashmir ilikuwa ni ahadi kwa jimbo hilo kama mbadala kwa uhuru wa India. Moja ya faida zilizotolewa ni mkazi wa kudumu pekee ndiyo aliyeruhusiwa kununua ardhi.
मैं देश नहीं झुकने दूंगा।
Waziri Mkuu Modi na chama chake cha BJP waliahidi kuifutia Kashmir hadhi maalum wakati wa kampeni zake za uchaguzi. Wengi wanasema ni sehemu ya ajenda yao ya utaifa wa Kihindu kubadili uwiano wa idadi ya watu katika jimbo pekee la India lenye Waislamu wengi. Wafuasi wao wamekuwa wakishangilia, lakini pia kumekuwa na upinzani. Kwa sababu ya usalama ulioimarishwa Kashmir, hakujawa na maandamano huko. Watu wamejitokeza mjini Delhi, wengi wakiwa hawaamini jinsi suala hili lilivyoendeshwa. Hakukuwa na mawasiliano na wawakilishi wa kuchaguliwa Kashmir. Wabunge pia hawakupigia kura, na watu wanahoji hili limeruhusiwa vipi kutokea katika nchi ya kidemokrasia. Kwa sasa, sababu ya ulinzi mkali wa vikosi vya usalama, Kashmir imesalia kuwa kimya, lakini hasira zinachemka chini kwa chini. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili sakata la Kashmir. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shambulio lililofanywa na ndege isiyokuwa na rubani kusini mwa Libya limeua watu zaidi ya 40 katika mji wa Murzuk. Baadhi ya vyombo vya habari zinasema waathirika walikuwa wakihudhuria sherehe ya harusi. Vikosi vinavyomtii kamanda wa jeshi Khalifa Haftar vimekiri kufanya shambulio kwenye mji wa Murzuk siku ya Jumapili. Mwanamuziki na aliyekuwa mshirika wa karibu wa msanii na mwanasiasa wa Uganda Bobi Wine amefariki dunia wiki moja baada ya kutekwa. Ziggy Wine alikutwa Ijumaa akiwa na majeraha mwilini Baada ya kuteswa. Raia wa Uganda wameonyesha kusikitishwa na kifo chake kwenye mitandao ya kijamii huku maafisa wa usalama wakinyoshewa kidole. Watu 19 wamefariki dunia huku 30 wakijeruhiwa baada ya mlipuko kutokea nje ya kituo cha taifa cha saratani mjini Cairo. Waziri wa mambo ya ndani amesema gari lililokuwa likienda kinyume na foleni ya magari liligongana na magari mengine na kusababisha mlipuko. Wafanyakazi na wagonjwa ndani ya hospitali hiyo hawakudhuriwa. Rais Abdul Fattah al-Sisi wa Misri amesema shambulio hilo ni kitendo cha kigaidi. Mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania Eric Kabendera amepandishwa kizimbani leo akikabiliwa na mashtaka matatu. Hapo awali Kabendera alishikiliwa na uhamiaji pamoja na polisi kwa kutilia shaka uraia wake pamoja na ukiukaji wa sheria za mtandao. Mahakama imemtaka Bwana Kabendera kuendelea kusalia rumande hadi pale kesi yake itakaposikilizwa tena. Mwandishi wetu Egan Sala anatuarifu zaidi.
Baada ya kukaa rumande kwa takribani siku 7, mwandishi wa habari za kiuchunguzi Eric Kabendera hii leo amefikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mara hii Eric anasomewa mashtaka mapya matatu. La kwanza ni kujihusisha na genge la uhalifu, la pili ni kukwepa kodi na la tatu kutakatisha fedha. Wakili wa Eric anasema makosa aliyoshtakiwa nayo sio aliyokamatwa nayo.
Tunazidi kuhimiza serikali kujua namna gani mtu anamuoji na namna gani wanasimamia mashtaka ya mtu, kwa sababu tunapokuwa mtu anakamatwa alafu anaanza kutafutiwa makosa badala ya kujua tunamkamata mwandishi fulani kwa kosa gani, anakamata kwanza afu unaanza kusearch makosa, sio tabia nzuri. Japokuwa sheria haiwalazimishi kutafuta kosa kwanza, si tabia nzuri na haileti picha nzuri kama taifa, kwa sababu kumkamata mtu kumweka na kuanza kutafuta kosa la kumpachikia nalo si halileti afya nzuri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makosa anayoshtakiwa nayo mwandishi huyu wa habari hayana dhamana. Hivyo Eric ataendelea kusalia rumande mpaka tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka huu 2019, kesi yake itakaposomwa tena ama itakapotajwa tena. Egan Sala, BBC, Dar es Salaam.
Kumbuka matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya India imeondoa kipengele cha katiba ya nchi hiyo kinachokipa jimbo la Kashmir uhuru, kitendo ambacho kinaweza kuzua vurugu. Kifungu namba 370 kinabeba swala tete na ndicho kinachowakilisha umuhimu na uhuru kama jimbo la Waislamu wengi. Mwandishi wa habari za uchunguzi wa Tanzania Eric Kabendera ameendelea kusalia rumande hadi pale kesi yake itakaposikilizwa tena. Hapo awali Kabendera alishikiliwa na uhamiaji pamoja na polisi kwa kutilia shaka uraia wake pamoja na ukiukaji wa sheria za mitandao. Rais Donald Trump wa Marekani amesema nchi hiyo haitakubali kugawanywa kwa chuki za misingi ya rangi au imani kuwa wazungu ni binadamu bora, baada ya mashambulio mawili ya watu wengi mwishoni mwa wiki ambapo watu 29 walifariki dunia katika majimbo ya Texas na Ohio. Amesema mengi zaidi lazima yafanywe ili kuzuia mauaji zaidi ya aina hii, ikiwemo jamii kuacha mtindo wa kisasa wa kupenda ghasia na vurugu. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Shambulio mawili ya watu wengi katika wikendi moja. Marekani kwa mara nyingine inaonekana kulemewa kukabiliana na mashambulio ya kufyatuliana risasi. Katika mji wa El Paso kwenye mpaka wa Texas na Mexico, ambapo idadi kuu ya watu ni kutoka jamii ya Uhispania, watu 20 waliuawa wakati mshambulizi alifyatua risasi katika duka la jumla. Mshukiwa mwenye umri wa miaka 21 amekamatwa. Anaaminika kutoa ujumbe katika mtandao akisema shambulio hilo lililenga jamii ya Uhispania katika jimbo la Texas. Wakuu wa polisi wanasema shambulio hilo ni la kigaidi na wanaweza kumshtaki na kosa la uhalifu kwa misingi ya chuki.
We are treating it as a domestic terrorism case,
Tunaichukulia kama kesi ya ugaidi na tutachukua hatua tunazochukua dhidi ya magaidi, na kwa hili ni kutafuta haki tena kwa haraka.
and we're going to do what we do to terrorists in this country, which is deliver swift and certain justice.
Mjini Dayton, Ohio, watu 9 walifariki wakati mwanafunzi alifyatua risasi katika kilabu asubuhi ya kuamkia Jumapili. Alipigwa risasi na maafisa wa polisi waliofika pale baada ya sekunde chache. Lengo la mshambulizi huyo bado halijulikani. Na majibu ya kisiasa hayakuchelewa. Baadhi ya wanasiasa wakuu wa chama cha Democrats walimlaumu Rais Trump kwa sababu ya semi zake za hasira katika mjadala unaoendelea wa uhamiaji pamoja na migongano na wabunge kutoka jamii ya wachache bungeni.
In one voice, our nation must racism, bigotry, and white supremacy.
Kwa sauti moja lazima tupinge chuki kwa misingi ya rangi na imani kuwa wazungu ni bora. Itikadi hizi lazima tuziangamize.
These sinister ideologies must be defeated.
Hazina nafasi hapa Marekani.
Hate has no place in America.
Huku Marekani ikiomboleza, mjadala unaendelea kuhusu nini kinahitajika kufanywa ili kuzuia mashambulizi ya watu wengi katika siku zijazo. Esther Kahumbi, BBC.
Maafisa wa utawala wa kijeshi nchini Sudan na ushirika wa vuguvugu la upinzani wametia saini azimio la kikatiba ambalo litasababisha kuundwa kwa serikali ya mpito. Kamati ya utawala yenye raia 6 na majenerali 5 wa kijeshi watasimamia kipindi cha mpito kwa muda wa miaka 3. Mariam Omar anatueleza zaidi.
Vifijo na nderemo, furaha iliyoje mjini Khartoum baada ya wiki kadhaa za majonzi. Mamia wa Sudan wamebainisha hisia zao. Mafanikio yamepatikana katika hatua ya kuunda serikali ya mpito yenye raia wengi. Jana Jumapili, majenerali waliokuwa madarakani na viongozi wa maandamano wameafikiana juu ya azimio la katiba. Hii inamaanisha raia sasa watachukua madaraka ifikapo Agosti 18.
Hatujafurahi, lakini tuna wasiwasi kuhusu deni la kimataifa tulilonalo. Hatujajiua wala hatujaharibu nchi yetu wala kugusa taasisi zetu. Tumekuwa wavumilivu kwa muda mrefu, lakini wasiwasi wetu ni juu ya deni la kimataifa. Bado tunaendelea na maandamano yetu kwa njia ya amani, na dunia itashuhudia jinsi Sudan itakavyoendelea. Hakuna atakayeamini.
Mapinduzi hayajapata matakwa yake kikamilifu, lakini lazima tukubali hili dogo ulilolipata, kwa sababu kanuni zilikuwa ni kwa miaka 30, lakini kilichomo ndani ya makubaliano ni wanasiasa pekee ndio wanaojua zaidi.
Leo ni siku ya kihistoria nchini Sudan, siku ya kwanza ya kuanza amani, maendeleo na usalama. Watu wa Sudan wanataka maendeleo na usalama, na sasa bunduki zitanyamazishwa, na tunawataka wapinzani wenye silaha waweke bunduki chini.
Hili ndilo walilolitaka vuguvugu la wapinzani wa Sudan. Maandamano yalitikisa Sudan kwa miezi mingi. Makubaliano haya ya Sudan baina ya pande hizi mbili yameafikiwa baada ya majadiliano magumu sana yaliyochukua muda mrefu. Maandamano yalianza Disemba 19 wakati maelfu ya Wasudan walipojitokeza mabarabarani kulalamikia kuongezeka kwa bei ya mkate, lakini haraka yalibadilika na kuwa changamoto kubwa kwa utawala wa Omar al-Bashir. Lakini yaliendelea hata baada ya yeye kuondoka na kutaka wanajeshi waliochukua madaraka kuwapa raia. Kwa mujibu wa kamati ya madaktari, karibu waandamanaji 250 wamefariki wakati wa kusaka waandamanaji. Mariam Omar, BBC.
Naam, ujumbe wa viongozi wakuu wa jimbo la Oromo ukiongozwa na rais wa jimbo hilo Shimelis Abdisa leo umekuwa ukiendelea kushauriana na viongozi wa jimbo la Wasomali nchini Ethiopia. Mazungumzo kati ya viongozi hao yamekuwa yakiendelea tangu jana. Bashkash Juksudai anatuarifu zaidi kutoka Jigjiga.
Hii ndiyo hali ya mji wa Jigjiga mwaka mmoja uliopita. Maandamano kila mahali, na huu ulikuwa mwanzo wa fujo kati ya jamii hizi mbili. Wakati huo jamii za Wasomali na Oromo walikuwa wameishi kwa amani kwa karne kadhaa kama majirani, lakini wakati wa fujo sehemu zote za maisha iliathiriwa. Idadi kubwa ya Waoromo walitoroka mji wa Jigjiga. Baada ya mwaka mmoja, hali ni shauri. Mashauri ya amani imeanza kwa mkutano wa watu 1400 kutoka jamii hizi mbili. Ni juhudi za marais wawili kutoka majimbo hizi mbili za Ethiopia. Wanawashauri wananchi wao kuishi kwa amani.
እዚህና እዛ ደግሞ ሊኖሩ የሚችሉ በጎረቤት መካከል ሊኖሩ የሚችሉ ደግሞ ባለን ቱባ ባህል በመመካከር፣ በኡጋዞች፣ በአባገዳዎች፣ በሱልጣኖች እየተፈቱ ይሄዳሉ።
Kutatua hali hii ya kutoelewana kati ya majirani lazima tupitie utamaduni na mazungumzo, jambo la kihistoria na kitamaduni, na tutaendelea. Lazima kuimarisha utamaduni na ushirikiano kati ya jamii zote mbili, na lazima kulipa jambo hili umuhimu.
ይሄ በታሪክ ውስጥ ያለ ወደፊትም የሚቀጥል ነው። ይህንን ባህላችንን እያጠነከር የሁለቱን ህዝቦች አንድነት።
Maduka haya ambayo yako nyuma yangu ni baadhi ya maduka ambayo yalikuwa yameteketezwa wakati wa uhasama kati ya Oromo na Wasomali, lakini kwa hivi sasa jamii hizo mbili wanafanya biashara kwa pamoja baada ya serikali mpya kuundwa katika sehemu hii ya Jigjiga.
Siku hii inatufurahisha sana. Jamii ya Wasomali na Waoromo wanashirikiana kiutamaduni na kwa damu, ni ndugu na ni mama mmoja. Tunarudi tena kuwa pamoja, kujenga umoja na kuimarisha undugu.
Tatizo kubwa ni vile kuwarudisha makwao wale waliotoroka fujo na mawasiliano kati ya mikoa hizi mbili kuanzishwa tena. Bado haijulikani kile marais hawa wawili waliokubaliana, lakini ni wakati tu utaeleza kama hali ya jamii hizi mbili itarudi kama kawaida. Bashka Zuksoda, BBC, Jigjiga.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, Stars yalipiza kisasi kwa Stars, Tanzania yaichapa Kenya na kuing'oa kwenye michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani. Tutakuwa na taarifa hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Klabu ya Manchester United imemsajili beki wa kati Harry Maguire kutoka Leicester City kwa pauni milioni 80 ambayo imevunja rekodi ya uhamisho wa beki. Maguire amesaini mkataba wa miaka 6 kucheza Old Trafford. Ada hii ya uhamisho inapiku fedha walizolipa Liverpool kumnunua Virgil van Dijk kutoka Southampton mwaka jana. Maguire anakuwa mchezaji wa pili ya ghali zaidi hapa England nyuma ya Paul Pogba aliyesajiliwa kwa pauni milioni 89. Maguire anakuwa usajili wa tatu wa meneja Ole Gunnar Solskjaer msimu huu baada ya kusajiliwa kwa Aaron Wan-Bissaka na Daniel James kutoka Swansea. Weekend hii imeshuhudia panda shuka katika michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa nyumbani. Taifa Stars ya Tanzania ilipata nafasi ya kulipiza kisasi kwa majirani zao Harambee Stars ya Kenya baada ya mechi mbili kumalizika kwa sare. Mchezo ulikwenda kwenye matuta na Tanzania kupata ushindi wa mikwaju 4-1 wa Harambee mjini Nairobi. Kwingineko, Afrika Kusini ilizabwa na Lesotho 3-0 na kutolewa baada ya kupoteza pia mchezo wa awali. Togo ilimaliza ukame wa miaka 11 baada ya kuifunga Benin 1-0. Madagascar nao walihitaji magoli mawili, magoli ya ugenini kuweza kupenya dhidi ya Msumbiji. Fainali za CHAN zitapigwa nchini Cameroon mwezi Januari mwakani. Jana pazia la msimu mpya wa ligi kuu ya England lilifunguliwa kwa mchezo wa ngao ya hisani ambapo Manchester City waliofunga Liverpool kwa mikwaju ya penati. Mmoja wa wachezaji wa City ambaye hakucheza ni Riyad Mahrez, aliachwa nje kwa sababu ya dawa alizopewa akiwa na timu yake ya taifa ya Algeria. Huenda zilikuwa na utata. Hii ni wakati akicheza kwenye kombe la mataifa ya Afrika ambapo waliibuka mabingwa yeye akiwa nahodha. Meneja wake Pep Guardiola amesema walisita kumchezesha kutokana na kutofahamu hasa ni dawa gani aliyopewa. Mwisho wa habari za michezo. Naam, hapa nchini Uingereza wanawake wanaojihisi kuwa hawako salama hupatiwa mafunzo ya kutengeneza kahawa kwa njia maalum ili kuwasaidia kuendeleza maisha yao na kuweza kurejea tena kazini. Wengi wanaosaidiwa kupata mafunzo katika jengo moja lililopo katika mji wa Reading wamepitia madhila mengi. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Gemma Brett alipata matatizo ya kiakili na alikuwa akiogopa sana kutoka nje. Tangu kuja hapa Ilana House amebadilika sana.
Kamwe sikufikiria kama ningeweza kufanya hivi kwa miaka miwili iliyopita. Ninafurahia kabisa, najivunia hasa.
Kutengeneza kahawa kumemsaidia Nida Ali kubadilisha maisha yake pia. Baada ya miaka 19 ya unyanyasaji nyumbani, amejihisi kuwa ameheshimika.
Nilikuwa sijiamini kabisa, lakini sasa baada ya kufanya hivi na kuzungumza na watu, kukutana na watu, kutengeneza kahawa, kupata maoni ya watu, imenijenga sana, najiamini.
Miaka 20 ya kukua kwake hapa Uingereza, biashara UK Coffee Shop inazidi kuimarika. Kitu wanachohitaji wanawake walio Alana House sasa ni mkahawa wa kwao kwenye eneo lao utakaokubali kuwapa nafasi ya kazi.
Kwa vile tumeshawapa mafunzo, sasa wanajiamini, wanahisi wanaheshimika. Tunataraji watapata ajira, hawatatuhitaji tena. Na wanawake wengine watakuja hapa na sisi tutawasaidia na kuwapa mafunzo.
Miongoni walio katika orodha wanaosubiri kuja hapa ni wafungwa wa zamani wanawake ambao mazingira yao yanaweza kuwafanya rejee tena kufanya uhalifu, na ndio sababu Wizara ya Sheria inayohusika na magereza na sheria inasaidia kulipia mafunzo yao ya muda miezi 6.
Tumebahatika kupata fursa hii, itakuwemo katika fomu ya maelezo yetu ya kuomba kazi. Kwa hiyo kazi ya kujitolea kidogo, tunaweza kupata kazi ya barista. Itakuwa vizuri sana kwa sababu wengi wetu hatujafanya kazi kwa miaka mingi.
Matarajio ni kwamba wanawake hawa wataanza kupata mishahara ili waimarishe maisha ya watoto wao na wao wenyewe pia.
Lakini kwa vile idadi ya wanawake wanaohitaji kuja hapa wanaongezeka maradufu kila mwaka, kitu muhimu ni kupata ufadhili wa muda mrefu. Suluma Kasim, BBC.
Naam, kijiji cha Kothong, jimbo la Meghalaya, huenda kikawa kijiji cha kipekee nchini India ambapo wakazi wanawasiliana kwa kutumia aina fulani ya sauti, lakini viongozi wa kijiji wana wasiwasi kuwa utamaduni huu wa enzi na enzi huenda ukafifia. Wazir Hamsin na taarifa zaidi.
Hapa ni Kongthong, kijiji kidogo katika jimbo la Meghalaya nchini India. Pia kinajulikana kama kijiji cha sauti. Pindi mtoto anapozaliwa katika kijiji hiki, mama yake anampa sauti yake maalum. Sauti hiyo ndiyo itakuwa kitambulisho chake daima. Sauti hii inajulikana kama Jingruai Laobei na inatumika kama jina lake. Hii ndiyo sauti ambayo Barihunlang alimtambulisha binti yake.
Sauti hii inatoka moja kwa moja kutoka moyoni kwa sababu ya mapenzi yetu kwa watoto wetu.
Kwa vizazi na vizazi, wanakijiji hao wamekuwa wakitumia sauti hizi kuwasiliana. Hakuna anayejua utamaduni huu wa jadi ulianza miaka mingapi nyuma.
Jingruai Laubei ilitumiwa na mabibi zetu wa enzi hizo. Ni kutokana na utamaduni huu wa zamani ndiyo maana tumeweza kuhifadhi kuenzi asili yetu.
Lakini Jingruai Laobei siyo jina pekee wanalotumia, pia wana jina rasmi kwa watu wa nje. Wanakijiji hapa wanajifahari kwa utamaduni huu ambao hujitambulisha nao hata nje ya kijiji chao.
Ngi pyndonkam ïa kane ka jingrwai.
Ninapoenda Shillong kwa masomo, marafiki zangu huniita kwa sauti yangu niliyopewa. Wakiniita kwa jina langu Ramsi, watu wengi wataitika, lakini wanapotumia sauti niliyopewa, natambua wananiita mimi mahsusi. Nasikia fahari ninapoitwa kwa sauti yangu.
Khot beit da kane ka sur.
Huku mambo yakibadilika, wanakijiji wanahofia kuwa utamaduni huu unafifia.
Siku hizi mfumo wetu wa maisha unabadilika sana. Zamani tulikuwa tunatumia sauti kuitana, lakini siku hizi kwa kuwa tuna simu, watu wachache wanatumia sauti, hasa watu wazima.
Kwa watu wa kijiji cha Kongthong, Jingruai Laobei si sauti tu kama wimbo, bali ni mfumo mzima wa maisha. Wazir Khamsin, BBC.
Hii nikimaanisha kwamba nawapenda watazamaji wetu. Naam, na hatimaye mfungwa mmoja alijaribu kutoroka gerezani kwa kujibadilisha sura yake, askari wa magereza wakidhani ni binti mdogo tizani hapa, kumbe alikuwa ni jambazi lilikuwa likitaka kutoroka. Kwa mujibu wa mamlaka nchini Brazil, Claudio da Silva maarufu kama Shoti alijibadilisha afanane na binti yake alikuwa amekuja kumtembelea hapo gerezani. Alitumia wigi na silikoni kujibadili sura, lakini kwa kuwa alionekana kuwa na wasiwasi, askari magereza walimshuku na kumkamata kabla hajaweza kuchomoka. Hii si mara ya kwanza kwa jaribio kama hili kufanyika nchini Brazil. Mwaka 2012 mfungwa mmoja alijaribu kutoroka akiwa na mavazi ya kike, lakini walimshtukia kwa sababu alikuwa amevaa viatu virefu vya kike, akawa anatembea kwa kutetemeka. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.